Asubuhi ya leo tutaliangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka mlango wa kwanza na katika Waamuzi mlango wake pia wa 11 na mstari wake wa 29. Katika Waamuzi 11 na mstari wake ule wa 29, hata pia hapa kwenye kitabu cha Luka mlango wa kwanza utaliona neno la Mungu kwenye mstari wake ule wa 34 kwenye kitabu cha Luka. Luka mlango wa kwanza ukianzia mstari wa 26, lakini mimi nitakuwa katika mstari wake ule wa 33 na 4. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Mwezi huu ni wa sita kwa yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Rudia mstari wake ule wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mme? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Waamuzi mlango wa 11. Waamuzi mlango wa 11 mstari wake wa 29. Waamuzi mlango wake wa 11 mstari wa 29, neno la Mungu linasema hivi: Ndipo Roho wa Bwana akamjilia juu yake Yefuta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita katika Mispa ya Gileadi na kutoka katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefuta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli kweli. Ndipo itakapokuwa ya kwamba kile kitu kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu kunilaki hapo nitakaporudi, ama kukitoa kuwa kutoka kwa wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, kitakuwa ni cha Bwana. Lakini neno lililo nalo ni hapa katika mstari wa ile 29, ndipo Roho wa Bwana Akamjilia juu yake Yefuta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Shangilia neno la Bwana, shangilia neno la Bwana, haleluya. Akapita katika Mispa. Nataka nizungumze juu ya Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Nataka nizungumze juu ya Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye bosi wa kanisa. Roho Mtakatifu ndiyo mwongozi wa kanisa, ndiye mwalimu muombezi, ndiye mgawanyi wa vipawa, ndiyo nguvu ambayo imeamriwa iongoze kanisa. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Biblia inasema andiko linaua, lakini Roho ndiye analeta uzima. Andiko linaua. Usishangae watu wakisoma maandiko, wakisoma Biblia lakini bila kuielewa. Bwana asifiwe. Watu unaweza ukachukua neno la Mungu na andiko, maandiko, nachukua Biblia unasoma, lakini bila ufunuo wa Roho Mtakatifu utajikuta hakuna kitu ambacho umechuma au ambacho umevuna kutoka neno la Mungu. Au utakuta kwamba andiko limekuua, kwa sababu Roho ndiye analeta uzima. Kwa sababu Roho ndiye anapaswa kuongoza kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anajua. Anajua haja zenu mnapokaa hapa, anajua kila mtu maumivu anayopitia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kitu anachokifanya, anafunulia mtumishi wake neno linalofaa kwa ninyi nyote. Unakuta kila mtu anachukua sehemu yake, kwa sababu Roho Mtakatifu ameingilia kati. Kuna mtu ananielewa hapa? Roho Mtakatifu kazi yake anawajua ninyi, anawajua. Hasa kitu anafanya kwa watumishi wake. Kwa hiyo anawaongoza katika neno, kwa sababu anajua kila mtu maumivu anayopitia. Anajua kila mtu mambo ambayo anapitia kwenye ndoa yake, kwenye biashara yake, kwenye familia, kwenye uzao, kwenye mtaa wake, kwenye mji wake, kwenye mashamba. Hasa Roho Mtakatifu anapokuwa yuko madhabahuni, yuko kwenye watumishi wake, ndio analeta neno. Unakuta kama watu ni maelfu, ni mamilioni za watu, kila mtu anasikia na kila mtu anaona na kila mtu anapata sehemu yake, kwa sababu Roho Mtakatifu analigawa neno kulingana na haja za watu ambao wamekuja kanisani. Ndio unakuta kila mtu kwa njia yake amesikia kwa namna ya upekee, mwingine anasikia kwa namna ya upekee, kwa sababu Roho ile ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ile ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunapaswa kumzungumzia kama yeye ndiye anahakikisha, ndiye yeye ndiye kiongozi ya kila mtu aliyeokoka, ya kila mtu aliyekutana na Yesu Kristo. Roho Mtakatifu lazima awe ndani yake na awe mwongozi katika maisha yake. Ndiye analielewesha neno, ndiye anahakikisha, ndiye anaweza wanadamu wahamie, wakubali Injili. Roho Mtakatifu ndiye anasaidia watu waikubali Injili na kuweza kufunguliwa. Roho Mtakatifu. Hasa Roho Mtakatifu Hatuwezi kumzungumzia kama kwa ufupi, tunapaswa kumzungumzia kwa urefu, kwa sababu huyu ndiye ambaye tumeachiwa. Huyu ndiye kanisa limeachiwa ili aliongoze, alilinde, aliletee vipawa, aliletee zawadi, aliletee karama. Karama ziko kwenye uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anagawa karama, anagawa zawadi, anagawa vipawa kwa wale ambao wamemwamini Kristo. Roho Mtakatifu lazima awagawanyie vipawa. Hasa nazungumza habari za Roho Mtakatifu, ambaye huyu Roho Mtakatifu ndiye anapaswa kusimamisha maisha yetu. Na huyu ndiye, kama tunahitaji uamsho, kama tunahitaji uamsho, kama tunahitaji mabadiliko katika maisha yetu, mabadiliko huletwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho Mtakatifu ndiye ana uwezo wa kuleta moto au bidii au nguvu ili watu watoke chini ya ukavu. Watu watoke chini ya ukavu. Ukiona watu wanakuja kanisani wamekauka, watu hawana hata nguvu ya kusema amina, wamevamiwa, wanakuwa kama wamebeba. Manake kazi ya Roho Mtakatifu inahitajika hata kama mvua imenyesha, hata kama kuna baridi kali, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pale, utaona watu wanarukaruka, utaona watu wanarukaruka, wanasema amina, kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya kazi ndani yao. Vinginevyo utaona mhubiri au mtumishi mwongozi anaanza kutomboka kwa sababu watu wanashindwa kuitikia amina. Haleluya! Kwa sababu amina huwa inatia nguvu wale walio madhabahuni. Alafu akiona kwamba watu anaona, alafu unakuta hasira inaweza ikapanda ndani ya mtu. Hasa inahitajika kazi ya Roho Mtakatifu ili kukiwa baridi, kukiwa joto, watu wanaruka wanasema haleluya, watu wanasema amina, watu wanahangaika, wanashukuru Mungu, wanainua Bwana, wanatukuza Bwana, kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini wakati Roho Mtakatifu watu wanakauka, watu ni wakame, ni wakavu, watu wanakauka kabisa. Hata unaweza, Mungu anaweza kafanya jambo kubwa, watu wanashindwa, hata mtu anaweza kashindikana kushukuru. Kwa sababu ya nini? Amevamiwa. Inabidi kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kasaidia ibada. Ibada sikuwe na uwezo, sikuwe na nguvu, sikuwe na joto, sikuwe na moto. Badala ya ibada kuwa kama mafariji. Tunaweza kuona watu wakiwa kwenye ibada wanakuwa kama watu wamefiwa, wanakuwa kama wako mbele za maiti, wakati watu wako mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kama kuna mahali pa amani, kama kuna mahali pa kurukaruka, kama kuna mahali pa furaha, ni mahali pa ibada. Haleluya! Ni mahali pa ibada. Shangilia Bwana. Kama kuna mahali pa furaha, mahali pa amani, mahali pa ushindi, ni mahali pa maombi. Haleluya! Kwa sababu imeandikwa, nyumba ya Bwana itaitwa nyumba ya maombi, na maombi siku zote ndio inabadilisha maisha ya watu. Ndio inabadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo jifunze kutia hata aliye madhabahuni moyo kwa amina yako, asije akatomboka. Amen. Nataka Roho Mtakatifu tujifunze hapa kitu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye alibeba wengine. Kama tunasikia Waelia waliweza, Waelisha waliweza, wengine waliweza, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliwawezesha. Roho Mtakatifu anarefusha watu kuliko uwezo wao. Roho Mtakatifu anakurefusha katika utendaji wakati ambapo anapokuwa ndani yako. Roho Mtakatifu atakuwezesha kutafsiri neno lile ambalo watu wengine wanalisoma, lakini unapolisoma linakuwa tofauti, ingawa watu wanapiga male macho kila mara. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakubeba katika viwango vya kulitafsiri neno ambavyo si vya kawaida, ambavyo si vya kawaida. Roho Mtakatifu atafanya kazi nyingine, moyo wako usije ukakauka neno wala kukauka maombi. Halafu moyo wako utabubujika kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Moyo wako utabubujika. Yaani unajikuta unaomba na furaha, unajikuta maishani mwako kuna tumaini. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Vinginevyo wengine wataomba, bado ukimwona pale nje unakuta kwamba anavunjika moyo sana, ijapokuwa ametoka kuomba na ametoka kutabiri. Unamkuta kuna mashaka, kuna uvunjifu wa moyo katika maisha yake, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa hayuko, watu wanakauka, watu wanakuwa wakame, wanaishi katika ukame. Kama Eliya alishusha moto, kama Eliya alifanya mambo makubwa, ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Ndipo unaona maandiko yanasema Yefuta alikuwa ni muamuzi wa Israeli, na huyu muamuzi alikuwa ili atetee Israeli, ili atetee taifa lake, kwa sababu Waamoni walikuwa wameshuka kushambulia nchi. Alafu Yefuta akasimama ili atetee Israeli, ili aondoe Waamoni, ili aondoe mataifa ambazo zimeinuka kinyume cha Israeli. Ndio neno la Mungu linasema Yefuta akawa akainuka ili aende katika mji wa Mispa. Lakini kwa mstari wake ule wa 29 neno la Mungu linasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu. Haleluya. Kumbuka lile neno, Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu. Roho wa Bwana alipomjilia kwa nguvu, akapita Gileadi, akapita Mispa, akapita Gileadi, akapita Mispa, akapita kwa wana wa Manase, akapita kule kote, akawaendea wana wa Amoni. Hauwezi kuendea wana wa Amoni kama yeye ni binadamu. Roho Mtakatifu anakugeuza usiwe binadamu wa kawaida. Haleluya. Roho Mtakatifu akamgeuza Yefuta akawa sio binadamu wa kawaida, akawa sio mtu wa kawaida, akawa iko juu yake, ndio akamwezesha apite Mispa, apite Gileadi, awafikie wa Manase na kuwafikia wa Amoni. Huyo ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Akapiga Waamoni. Hauwezi kupiga Waamoni bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako utaweza. Ina maana kwa nini Yefuta akapiga wa Midiani, akapiga wa Amoni, akawaondoa juu ya nchi, akawapiga kabisa kipigo kikubwa mpaka wakapigwa na Yefuta? Ni kwa sababu Roho alipokuwa amemjilia akampa uwezo usio wa kawaida, akampa neema isiyo kawaida, akampa nguvu ambazo ni nguvu ambazo si za kawaida, na zile nguvu zilikuwa zinabeba taifa kwenye ushindi, zinabeba Yefuta kwenye ushindi. Haleluya! Zile nguvu zilikuwa ni nguvu sio za kawaida. Lazima kanisa liwe na nguvu sio ya kawaida, naye ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Ninasema na mtu mmoja hapa ambaye unachokikosa ni Roho Mtakatifu. Nia unayo, nguvu unayo, lakini unachokikosa ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Maana Roho Mtakatifu atakubeba zaidi ya kawaida, atakubeba zaidi ya maombi ya kawaida. Kama ni maombi utayaweza, wakati Roho Mtakatifu anakubeba katika viwango visivyokauka. Moyo wako utabubujika maombi, roho yako itabubujika ushindi kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho Mtakatifu ni nguvu, utapiga adui zako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mapepo na walozi utawashambulia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Utakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu anasema mtakuwa na nguvu. Unaona, kwa mfano Yesu akasema kwa wanafunzi wake mtapokea nguvu. Manake hawajapokea nguvu, wanajua maandiko, lakini anasema mtapokea nguvu, mtapokea nguvu.
Haleluya. Usishangae Yesu anawaambia mtapokea nguvu. Tutapokea nguvu tena. Wakati wanajua maandiko, wanajua namna Yesu alikuwa anahubiri, wanajua namna wanajua. Kuna masomo za kufundisha namna ya kufundisha watu. Gamalieli iko alikuwa anaandaa watu kwa utumishi. Watu wanaenda kwenye masomo kusomea mambo ya Mungu, sheria za Mungu. Nikodemo alikuwa ni daktari. Lakini usishangae Yesu anawaambia, ninyi wanafunzi wangu mtapokea nguvu. Ile nguvu itawatofautisha. Haleluya. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatofautisha mtu na watu wengine wa kawaida. Inatofautisha maombi yako na maombi ya wengine ya kawaida. Watu wote wanaweza kuomba, lakini aliye na Roho Mtakatifu mambo yake yatatofautika. Sema haleluya. Shangilia Bwana nitie moyo. Shangilia Bwana nitie moyo. Piga yowe na vigelegele. Haleluya. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya mtu anamubeba viwango. Yefuta kapiga adui zake kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maria anajiuliza, itakuwaje mimi ni bikira? Nitazaaje? Ni kweli nimepokea ujumbe, umenena mambo mazuri kwamba vizazi vyote vitaniita mwenye heri, lakini hii mimba unayoongea itaingiaje? Kwa sababu katika Israeli tunapaswa kuwa mabikira kwa ajili ya waliotuchumbia. Hasa itakuwaje? Mimi sijui mume, wala sitaki kumjua mume, kinyume cha Yusufu aliyenichumbia. Itakuwaje malaika? Ni kweli umesema, kwa sababu neno la Mungu linasema ile mstari wa 26, malaika Gabrieli alitumwa katika mji wa Bethlehem kwa binti moja anayeitwa Mariamu. Akamwambia, salamu wewe uliyebarikiwa. Na alipomaliza salamu akamwambia, nimekuja na ujumbe, mbingu zimeamua ya kwamba utazaa. Tazama, utachukua mimba, na ile mimba utamzaa Emanueli au Kristo, na vizazi vyote vya dunia vitakuita mwenye heri. Ina maana nimekuja nikuinue ili dunia ikuone, ili vizazi vyote vikuone. Nimekuja nikuinue Mariamu. Nimeleta ujumbe, nimetoka mbinguni, na kwa sababu nimetoka mbinguni utazaa. Haleluya. Maisha ya watu yanajulikana kwa yale wanayozaa. Inategemea mimba unayoibeba, inategemea umebebeshwa mimba na nani. Lakini huyu yeye atabebeshwa mimba na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wakati wewe umebebeshwa mimba na dunia na inakushinda, anasema Bwana ni nawe, umebarikiwa na sasa utazaa. Kwa walipoendelea kwenye mazungumzo, ndio Maria akamwambia hakika, kwa sababu anajua, mnajua sheria za Israeli. Unajua eske huyu anayezungumza anajua sheria za Israeli? Sheria zinasema hivi, kama mtu anachumbiwa alafu wakati ya siku ya harusi mume wake akigundua au akitambua kwamba huyu hakuwa bikira, lazima mlete wamuue, ana ruhusa ya kuoa mwingine. Hasa huyu malaika ni kweli amesema anatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye aliyeniita, kwa sababu Mariamu alikuwa anamcha Mungu. Lakini sasa huyu Mungu ndiye yeye alisema watu wawe mabikira. Kwa nini sasa anatuma malaika? Ndio akamwambia, itakuwaje? Itawezekanaje? Mimi sijui mume. Hizi habari zako zitakuwaje? Hizi utabiri wako utakuwaje? Haleluya.
Mimi sijui mume. Kuna mtu anajiuliza hapa, ni kweli watu wa Mungu wamesema juu yangu kwamba Mungu atafanya hiki, kwamba Mungu atafanya hiki, itakuwaje yale ambayo watumishi wanasema? Mimi sijui njia, mimi sijui itatimiaje, mimi sina elimu, mimi sina chochote, mimi sina kazi, mimi sina chochote, itakuwaje? Sikia neno la Mungu. Biblia inasema malaika kamwambia, wewe usiogope, kitakachozaliwa kitazaliwa ni kitakatifu, ni mwana wa aliye juu. Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za aliye juu zitakufunika na kivuli cha mbingu kitakuwa juu yako, kwa sababu kitakachozaliwa si kitu cha mwili, ni kitakatifu, ni mwana wa aliye juu. Haleluya! Ndani ya maisha yako Bwana azalishe vitakatifu ndani ya maisha yako. Kuinuliwa yako hailingane na wanadamu, kufahamika yako haitaundwa na wanadamu, wala wanadamu hawatahusika. Mbingu zitapasua njia. Haleluya! Mbingu zitapasua njia. Roho Mtakatifu atakujilia na milango itafunguka mbele yako. Haleluya! Mbingu zitakujilia, Roho Mtakatifu atakufunika. Atakapokufunika ndipo milango iliyo mbele yako iliyokataa kufunguka itafunguka leo. Haleluya! Itafunguka popote uliko. Mbingu zitakufunika, mbingu zitakuingilia kati na zitakusaidia. Uwezo wa Roho Mtakatifu unapokuwa juu yako, milango iliyowekwa mbele yako itafunguka, njia zilizofungwa mbele yako zitafunguka. Kila kitu ambacho adui aliweka mbele yako ikuzuie, Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako atakufanyisha vitu ambavyo dunia haitaelewa, ambavyo wanadamu hawataelewa, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Zorobabeli Mungu akamwambia, si kwa mwili, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Si kwa majeshi wala silaha, bali kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho Mtakatifu anapokuwa yuko ndani yako, hata milango adui aliyoweka yazuia hatua zako, Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako, milango inafunguka. Mambo ambayo yaliwekwa, walozi waliowekwa mbele yako, wazuie kila hatua, wazuie kila njia, wazuie kila mlango, waliweka vifuli na milango. Roho Mtakatifu anapokuwa anakuja juu yako, basi utaona kwamba kila kivuli cha Mungu kinapokuwa juu yako tu, haijalishi walifunga milango, haijalishi walifunga nini, usishangae Mungu akiangusha Yeriko mbele ya Israeli wakati watu wanajisifia ukuta zao. Haleluya! Yeriko walijifunia ukuta, lakini Israeli walikuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Walipoimba, Roho Mtakatifu akawajilia nguvu za Mungu zikaangusha ukuta. Haleluya! Ukuta yako itaanguka asubuhi ya leo, ukuta yako itaanguka asubuhi ya leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Walijivunia ukuta kwa sababu waliujenga kwa miaka mingi, lakini usishangae Mungu akiuangusha baada ya siku 7. Ukuta ilijengwa kwa miaka na miaka, na lengo lake kwamba kusiwe mtu anayeingia. Wewe soma katika Yoshua mlango wa 6 utaona kwamba Yeriko ilifungwa, hakuna mtu wa kuingia wala mtu wa kutoka, na ikafungwa kwa ajili ya wana wa Israeli wasiweze kuingia. Wakiona ukuta wakose mahali pa kupita, wakikuta ukuta warudie nyuma. Ile ukuta ilikuwa na mambo makubwa, kwa sababu watafiti wanasema ilikuwa magari mawili zinaweza zikapishana katika ule ukuta. Na kumbuka kwamba vyombo vya zamani vilivyokuwa vikijenga ni tofauti na vyombo vya leo, vilikuwa vina nguvu sana. Hasa ile ukuta iliwekwa kwa ajili Israeli. Neno la Mungu nasema waliposikia kwamba Waisraeli wanakuja, wakaweka vifuli kwenye milango kwamba mtu yeyote asitoke nje wala kuingia, watu wote muingie ndani, kwa sababu hii ukuta itatulinda ili Waisraeli wasichukue maeneo hii. Ndio ilikuwa lengo la ukuta.
Na hizi zilikuwa ni hesabu za mwili, kwa sababu wa Yeriko walijua hii ukuta itazuia tusivamiwe na Israeli, tusiondolewe katika mji huu. Ijapokuwa walikuwa wamesikia Rahabu kahaba alisema hivi, nisikilize. Akasema kwa wapelelezi wa Yoshua wale wawili, akawaambia nchi inawaogopa, mji huu unawaogopa, mfalme wetu na maskari wetu wanajua ya kwamba huu ni mji wenu, maana habari zenu za kuvuka mto wa Yordani zimetufikia. Habari zenu kuanzia Misri kwenye bahari ya Shamu na maajabu yaliyotendeka jangwani yametufikia. Hakuna mtu aliye na ujasiri wa kupambana nanyi. Mji yote inawaogopa, inajua mna nguvu. Ndio maana muniapie, kwa sababu nimewaficha ili nami niokolewe, kwa sababu ninajua hakuna mfalme atakayeweza kuwashinda. Lakini pamoja na hii, Yeriko hawakusalimu amri. Haleluya. Hata adui anaweza kajua kanisa lina nguvu. Adui anaweza kajua kanisa lina nguvu, lakini usifikiri ataweka mikono juu, ataendelea kupambana. Kanisa ndilo nalo lipambane. Usiseme kwa sababu adui anajua nina upako, nina nguvu. Walijua kwamba Yeriko ilijua kwamba Israeli wana nguvu, lakini kwa nini walichunga wazunguke mara saba? Haleluya. Hata mimba ya Kristo unafikiri iliingia leo na kuzaliwa leo leo? Kwa nini ilingoja muda? Amen. Huwezi kujiuliza, mimba ya Kristo ilikuwa malaika ndiye alikuwa kuitangaza, singeingia na kuzaliwa? Huyu dada anataka kuinuliwa, lazima ibebe, lazima ibebe miezi 9, lazima ibebe ikawie kumwili yake, kwa sababu kitu ambacho hukuchokea huwezi weza kukilinda. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa sababu kuna watu wanasema Yesu aliingia kwenye tumbo ya Maria na kuzaliwa pale pale. No. Ndio inakosea watu. Anataka kifika kwa Mungu hapa hapa mara moja. Hawa ni wagonjwa ndio wakifika wapone. Lakini kama unataka mambo ya maisha kubadilika, unahitaji kukaa mpaka uvikwe nguvu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkae Yerusalema mpaka mtakapovikwa nguvu. Haleluya. Mtakapovikwa nguvu, manake kama hamkae na kuchunga na kusubiri, hamtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu mkae Yerusalema. Baada ya ile nguvu kuajilia, ndipo mtaweza kutafsiri neno, ndipo mtaweza kuhubiri. Maana haiko tu kwa kuhubiri, lakini nguvu za Mungu ndizo zitawasaidia. Nguvu za Mungu ndizo zitawasaidia ili musikike, ili mueleweke. Roho Mtakatifu atawajilia. Hasa Yeriko wanajua Israeli wanakuja wana Mungu, lakini bado wakatia vifuli. Wakatia vifuli. Wakawafungia milango. Lakini kwa sababu nguvu ya Mungu iko juu ya Israeli, iko juu ya Yoshua, hata kama Yeriko amefunga vifuli, Yoshua na nguvu za Mungu, haleluya, nguvu za aliye juu zikatembea nao siku 7, na baada ya siku 7 ile ukuta ikaanguka yenyewe, haleluya, mbingu zikaiangusha. Wa Yeriko wakashangaa, wakashangaa, Mungu gani huyu apigaye ukuta mpaka naanguka ili watu wake wapite? Ukuta lazima ianguke upite. Haleluya. Kila ukuta iliyowekwa mbele yako, kila ukuta iliyowekwa mbele ya kazi yako, ninamwomba Mungu Asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, ile ukuta ipate kuanguka, ile mire ipate kuanguka kwa jina la Yesu. Kila ukuta iliyowekwa izuie hatua zako, iliyowekwa izuie maisha yako, iliyowekwa izuie akili yako, iliyowekwa izuie macho yako, iliyowekwa izuie miguu yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ianguke, ianguke asubuhi ya leo ukuta, kwa sababu uwezo wa Mungu uliingilia kati. Ukiona mtu anapiga wanaume karibu 10, wewe usifikiri ni uwezo wa kawaida. Mungu nifanye kama yule. Jaribu kumuuliza kwa nini uliwaangusha hawa? Uliwaangusha? Ama atakwambia amekuwa kwenye mazoezi kwa miaka, kwa hiyo anajua tekniki za kupambana, ama kuna madhabahu inayomwezesha kufanya vile vita. Haleluya. Waisraeli walikuwa watu wa kawaida. Hata neno la Mungu linasema Eliya alikuwa mtu kama sisi, na inasema alikuwa binadamu. Pengine wewe uko mrefu kwa kimo, kwa kimo cha mwili unaweza kuwa mrefu kuliko Eliya, lakini kwa sababu Roho wa Bwana iko juu ya Eliya, anamrefusha kuliko jinsi unavyowazia. Anamrefusha mbele ya hapa mpaka Mungu anasikia maombi yake, mpaka miaka 3.5 hakuna umande na mvua, kwa sababu alinena kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwamba hakutakuwa mvua. Sio neno kavu. Mwingine mtumishi wa Mungu aliambia mwingine, walikuwa wanagombania udongo, alafu mwingine alikuwa mtumishi wa Mungu na mwingine alikuwa ni mwame wa udongo huko sehemu za kuelekea Beni. Akamwambia, hii ni udongo wangu umeinunua kwa hela. Mtumishi wa Mungu akasema, na mimi ni udongo wangu nilinunua kabisa kihalali. Akamwambia hapana. Sasa walipobishana, mtumishi wa Mungu juu anajua maandiko akasema, kama sio shamba langu imemea na haitaota. Na yule mwami akasema, na mimi kama ni shamba langu mimea hii yote. Ya mwami kaota. Haleluya. Ikaota. Na akasema ukifika huko ndakukata, kwa sababu imeota. Tuliweka ubishi. Nilikuambia ulinunua kwa watu, kwa wajanja, ungepaswa kununua vizuri, lakini unaleta kiburi, unasema kama wewe ni mtumishi wa Mungu itakuwa hivyo. Akajaribu kuongea kama Eliya wakati ambapo iko kwenye njia mbaya. Hakuna kilichotendeka. Hakuna kilichotendeka. Akashangaa. Haleluya. Eliya alisema alikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maneno makavu naambia radu yangu taona. Hapana, hataona. Mbingu ndizo zikikufunika, uwezo wa Mungu ndio itamuonyesha. Mtu akikwambia utaona, anaenda kwenye madhabahu yake, na madhabahu yake ndio inahusika na kukuonesha. Kama mtu anakuambia utaniona, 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 kwa ile umesema utaniona, maana yake tena kwenye madhabahu yake, na madhabahu yake naye inahusika na wewe. Lakini sio wewe, wewe ni mtu wa kawaida, huone nyuma ya mlima. Ukimwambia Mungu mtu taona, enda kwenye madhabahu yako na umwambie Mungu, nilimwambia taona. Juu kama haone atawaza kama mimi ni muongo. Umuonyeshe Mungu, ila usimumalize, lakini kwanza umuonyeshe kwamba amalize hata journée, hata mchana shingo yake imerudi nyuma, mpaka ajue kwamba nilimwambia. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye ana uwezo, anapokalia watu ndio anapoikalia watu, kivuli cha aliye juu kitakufunika.
Manake Waisraeli walipokuwa wakiomba, wakiimba na kuomba, nguvu zikashuka katika ile sifa. Nguvu zikashuka kwa sababu walikuwa na sanduku la agano. Ile presence, uwepo wa Mungu ukawa uko pamoja nao, wakazunguka kwenye mji. Wanaweza kuzunguka hata mara 100 kama nguvu ya Mungu haiko pamoja nao. Ukuta haianguke kwa sababu ya siku 7, inaanguka kwa sababu walikuwa na sanduku la agano. Haleluya! Walikuwa na Bwana wa majeshi. Haleluya! Ndipo ukuta ilianguka. Usishangae ukiomba siku 14 unatoka na mihali badala ya kutoka na majibu. Lakini mwingine anaomba siku moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, analiona jibu lake. Amen. Usishangae Musa anaomba siku 40 akatosha mambo ya ajabu ya ufunuo. Lakini usishangae watu wanaweza kuomba siku mara mara na nyingi, siku 40, siku 40, lakini kusiwe kitu chochote. Haleluya. Hata anashindwa kununua kiti. Haleluya. Kwa nini? Hivi vitu ni Roho Mtakatifu anayefanya. Ndio maana anasema mtapokea nguvu. Yesu anasema sitawaacha yatima, kwa sababu alijua mateso ya yatima. Yatima hana mtetezi duniani. Kama ndio maana Mungu anajiweka kuwa baba ya yatima wale ambao wamemjua, anasema atakuwa baba yao kwa sababu anajua wananyanyaswa. Ndio alisema kanisa likiwa bila Roho Mtakatifu litanyanyaswa. Ili kanisa liwe na nguvu, halitatembea kama yatima, halitatembea kama mjane, litatembea kama bwana aliye na kichwa. Haleluya! Litatembea na mtetezi. Mahali pa mapepo litakimbiza mapepo, mahali pa magonjwa litakimbiza magonjwa, mahali pa mizimu litaondoa ile mizimu. Haleluya! Kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda wakati ambapo uwezo wa Mungu uko kanisani. Wakati wa mama wanapofunikwa na uwezo wa Mungu, munarefuka kuliko jinsi wanaume wenu wanawaona. Mwanaume anaweza kakuona wa kawaida, ni kwa sababu wewe ni wa kawaida, lakini unapokuwa na Yesu ndani yako anakupa nguvu nyingine. Ndio maana usishangae Debora alikuwa mwanamke kama wewe, lakini kwa sababu Roho wa Bwana alimjilia kwa nguvu, akafanya vitu zaidi ya mume wake, akafanya vitu zaidi ya wanaume. Wanaume wote wa Israeli wakashindwa, lakini Debora akaweza kwa sababu ya nguvu za Mungu. Haleluya! Ninafundisha mama mwenyiko hapa, usitumainie Lewi Marse tu, tumainia nguvu za Mungu. Haleluya! Usitumainie vyama vya haki za binadamu, wewe angalia mbingu. Haleluya! Mbingu zitakusaidia, mbingu zitakutetea, mbingu zitakukubalisha, hata mume wako atakukubali kwa sababu ya upako wa mbingu. Nani atakataa mwanamke aliye na upako? Nani atakataa mwanamke mwenye na upako? Nani? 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 Unaweza kumkataa akivaa meshe wala anavaa kama nini, lakini mwenye na upako, nani atamkataa hapa? Nani atamkataa? Wewe ulisikia kafujo kwa Debora katika ndoa ya Debora? Kwa nini? Mwanaume anajua tunalindwa na maaskari, mke wangu ni mfalme. Uliona mwana kakohola. Hakuna mahali mume wa Debora alizungumza, kwa sababu yeye alikula vinono ambavyo amewezeshwa na mume wake. Alikula vinono. Hakupigana na maombi. Alipambana na hatua zilipokuwa mwanzoni, lakini zilipoleta ufalme, wewe unafikiri alipambana? Wanapambana na wewe kwa ungali kwenye njia ya maombi, wakati majibu tafika na viti naisha. Haleluya. Wakati maombi haijajibiwa, watu wengi wanavunjwa moyo. Wakati maombi yanapokuwa yameleta majibu, watu wengi wanashangilia. Hii ndio tunaweza, unapokuwa umemjua Kristo, roho yako ifikiri, Roho Mtakatifu Fika namna gani kwenye maisha yangu? Huyu Roho Mtakatifu aliyesaidia Maria ajulikane dunia mzima, mpaka wengine wanapitisha kiasi, wanaanza kumjengea sanamu na kuziomba kwa sababu ya neema aliyoipata. Alikuwa mwanamke kama wewe. Mawazo yetu sisi wanawake na wanaume yazungumuze, tuzihusishe na mambo ya Kristo. Haleluya! Biblia inasema kama mmefufuliwa na Kristo, mtafute yaliyo juu, kwa sababu yaliyo juu itawainua. Yaliyo juu itawainua, ya chini ni chini tu. Mnapotafuta yaliyo chini mnabaki chini, mnapotafuta yaliyo juu mnakuwa juu, mahali Kristo yuko. Kristo hakukuwa chini wala hayuko chini. Ndio maana mtafute yaliyo juu, mahali Kristo yuko, akikaa mkono wa kuume wa Baba akituombea. Haleluya! Tafuteni yaliyo juu. Kama mmefufuliwa na Kristo, tafuteni yaliyo juu. Wakati roho za wamama zinashinda kusema wababa washakatuonea, wababa washakatuonea, hawatuangalie, hawatuambie tunawapenda, hawatuambie yani wapi wapi wapi, wanapiga masolo, wanaongeaongea umbea. Unaona wababa wa siku hizi hawako waaminifu, hawapendi wanawake, ukikufa wataoa mara moja. Alafu injo kuliko waseme upako itanifikia namna gani ili nikuwe Debora wa kizazi hiki, ili nikuwe Debora wa kizazi hiki, upako itanifika kwa namna gani? Utukufu ya Mungu itanifunika namna gani? Alafu hii ndio inaweza kuwa mroho zenu, lakini nikusema unaona tu nikikufa tawa mwingine utafunga. Basi toka kaburini uje upambane. Usiolewa na ule ni mume wangu, toka kaburini tuone. Yaani unakuta kama mtu anaongea kama akiwa kaburini atakuwa anasikilia kinachotendeka. Hajui maandiko. Maandiko yanasema mume akifa mke hafungwi, mke akifa mume hafungwi. Sasa wewe unataka mfunga, hautafanikiwa kwa sababu haiko neno la Mungu. Neno la Mungu linasema ni mpaka kufa. Mapenzi ya wanadamu ni mpaka kufa, inaishia pale. Hacha mwingine aende. Mimi najua, mimi najua. We tafuta uwezo, tafuta nguvu. Wakati mtu ameenda na we miaka 2, 3, 4, 10, hakuna cha kumshitua. Wewe tu tafuta Mungu, wewe tafuta upako. Kama Debora itakusaidia. Anatafuta wanawake wengine ambao wanatetea haki za binadamu, haki za wanawake, haki za wanawake. Na wakati wanaume watasema haki zao. Tunaleta fujo duniani. Tunaleta fujo duniani. Washaona mwenye anatoka, mwenye anafufuka. Yesu aliweka ufufuko wa mwisho. Wacha mwenzako kama unaenda aoe. Ni maandiko, wacha tu andiko litimie. Au kama una uwezo wa kufufuka, fufuka. Ulishindwa kujiponya wakati ulipougua. Haleluya. Wakati ulipougua na ugonjwa ukashindwa kujiponya. Kwa hiyo wacha tu. Tunapaswa kuwaza nguvu ya Mungu itatembea nasi namna gani. Wamama wanajiuliza, zaidi ya miaka 10 nimeenda na mume wako, ameniona wa kawaida, lakini nataka kivuli cha aliye juu kinifunike. Neno la Bwana kwanza liwe ndani yangu. Nitaomba, nitaita mbingu mpaka kila siku nionekane mpya, kila siku nionekane mpya. Haleluya! Wako wapi wa mama hapa ambao wataomba mbingu, wanasema mbingu nikubalishe tena, mbingu nipe nafasi tena, mbingu nipe kibali tena, mbingu nipe uwezo tena, Mungu nipe uwezo tena, mume wangu anione kwa macho ya upako, anione mtu asiye wa kawaida. Bibi yake, mume wake Debora alijua ni kweli nilioa, lakini huyu ni zaidi ya mwanamke, kwa sababu anaweza yale niliyoshindwa, yale Israeli ilishindwa. Watu wote wakanyenyekea mbele ya Debora. Tena wakati ule walikuwa wahesabia mwanamke, lakini walihesabiwa wakati wa Debora. Haleluya! Kwa sababu yuko mama moja amepiga vita kashinda.
Ushindi wake haukutokana na uzuri, haukutokana na hizi makabelo, haukutokana na mafuta, ulitokana na kisha alivyotafuta Mungu. Wamama wanakuwa kanisani wanahangaika, mawazo yao haziko kanisani, haziko kwenye maombi, haziko kwenye maombi. Na kama hata shida hazingefika duniani, hawangefika kanisani. Yaani unakuta watu wako wamrie, watu hawana, yani watu hawafikiri hata mambo ya Mungu. Anayafikiria akiumwa, akipigwa makofi ndio anaenda kwenye maombi. Maombi sio mahali pa watu waliopigwa na makofi, ni mahali pa watu wanatafuta mbingu, wanatafuta Mungu aonekane, wanatafuta Mungu atembee nao, wanatafuta Mungu aonekane duniani, wanatafuta kuonyesha utukufu wa Mungu. Lakini tumekuwa kama mtu akipigwa ndio akimbie kanisani. Haleluya. Wakati kuna magari kwenye maisha yako, kuna mafanikio, unahitaji kutafuta Mungu ili watu wajue kwamba kutafuta Mungu sio wa maskini ndio wanamtafuta Mungu, lakini watu waliofanikiwa ndio wanajua Mungu ametufanikisha, na hizi baraka tunapaswa kuzilinda kwa nguvu za Mungu ili tusije tukapotelea kwa dunia hii. Amen. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kusaidia kama Debora aliweza mkipindi kibaya ambacho wanawake wanabeuliwa, wanawake wanadharauliwa. Wakati wa Debora wanawake walizarauliwa, hawana habari hata wa Ibrahimu. Hata Ibrahimu kwenda kutoa Isaka hakuambia Sara, kwa sababu alifanya yeye kama kichwa. Walikuwa wanafanya maneno bila kushirikisha wanawake. Lakini siku ile Debora kaleta heshima ya wanawake. Haleluya! Heshima ya wanawake ikatambulikana kulingana na Debora. Tena akaongoza miaka 40. Miaka 40 akiongoza nchi. Yeye ndiye alikuwa namba moja. Mume wake alikula vinono, watoto wake walikula vinono. Alikuwa mfalme, akatawala miaka 40. Wewe sasa ni kushinda tu kufikiria mume wangu alinisumbua, nami nitamsumbua, nami nitafanya hivi. Yaani unakuta kwamba hawa watu mumegeuza nyumba yenu kuwa uwanja wa vita. Kuna mwingine akikupiga kofi, wewe usiandae lingine, kwa sababu ukiandaa lingine munaweka hii nyumba nje. Kwa sababu alinipiga hivi na mimi nampiga hivi. Mnayefanya uwanja wa box, uwanja wa ngumi. Vichwa vyenu kuna nini? Tukipasua kichwa kila moja hapa, kuna mtu anatafuta upako, kuna mtu anatafuta nguvu za Mungu hapa. Roho wa Bwana atakujilia na utazaa vitakatifu, maana ni mwana aliye juu atakayezaliwa hapa. Nguvu za Bwana zitakufunika. Ndio Yesu anasema Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta. Maana Roho, kama Yesu aliweza, kama Yesu alishinda, kama Yesu alitembeza viwete, kama Yesu aliombea wagonjwa wakapona, ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Haleluya! Roho wa Bwana anapokuwa juu yako, mikono yako haitakuwa ya kawaida, kinywa yako haitakuwa ya kawaida, mikono yako itakuwa ni mikono ya Mungu mzima, na kinywa chako itakuwa ni Mungu mzima. Mambo yatatokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unapokuwa na Roho wa Bwana, maajabu yatafanyika. Hata watu watakupinga leo, lakini kwa sababu ya upako ule ule watakukubali kesho. Haleluya, haleluya. Mwanzo wa safari haieleweki. Mwanzo wa safari yoyote hakuna anayeelewa, hakuna anayeelewa. Hata mnayelala naye haelewi, lakini utakapofika kule mbele hatakuelewa. Hata mke wa mume wake Debora, Lapidoti hakumwelewa. Alifikiri ni mwanamke aliye na kiburi, kwa sababu alimwambia nenda pigana na Sisera. Mume wake hakuongea wala hakwenda kwenye vita. Alijua aende fia kule nioe mwingine. Alishangaa mwanamke akija na tunzo la ushindi, akija na zawadi la ushindi, akashangaa.
Akamwita mama na akatulia kimya miaka 40. Haleluya. Usifikiri watu wataelewa maombi. Unaposema unaomba, unatafuta Mungu, hakuna atakayeelewa. Hata mama mzazi hatakuelewa, hata baba mzazi hatakuelewa, hata ndugu zako hawatakuelewa, lakini wataelewa wakati wa majibu. Kipindi cha majibu kinaeleweka, lakini kipindi cha kutafuta majibu hakieleweki na watu wa karibu na walio mbali. Watu wengine wanafikiri wao umechanganyikiwa, wanafikiri wewe ni wendawazimu, wanafikiri wewe ni kichaa, wanafikiri umeharibikiwa. Wanasema unaona hii kaka na mke, unaona wana uko mwanamke, lakini wanasema aka. Unasema mbona niko mnene? Uko mnene wa kimo. Unene sio ile unayowazia. Unene wa mtu ni nguvu zilizo naye. Haleluya. Usishangae mtu mdogo akipiga mtu mrefu. Jifunze kwa Goliata na Daudi. Daudi alikuwa kijana tu, anaangalia Goliata namna hii. Goliata kikaa kwenye bonde, maandiko ilikuwa inakuwa na futi 3 kuelekea juu. Yeye yuko kwenye bonde anajaa, anaonekana na yuko kwenye bonde, lakini alishangaa anaangushwa, kwa sababu urefu wa Daudi sio ile nguvu aliyozaliwa nayo, sio ile afya aliyo nayo, ilikuwa ni urefu wa Mungu. Haleluya! Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Daudi, na ule Roho Mtakatifu ndiye akatia jiwe la Daudi nguvu, nalo likaangusha Goliata. Haleluya! Asubuhi ya leo jiwe lako, maombi ni jiwe unalolipiga kwa dunia hii. Mungu atie nguvu jiwe lako liangushe Goliata, Goliata wa nyumba yako, Goliata wa maisha yako, Goliata wa biashara yako, Goliata wa ndoa yako, Goliata wa afya yako. Jiwe lako limwangushe kwa jina la Yesu. Haleluya! Mupe Bwana makofi mazuri. Haleluya! Urefu wako ni Mungu ndani yako. Urefu wako ni Jehova ndani yako. Urefu wako si ule uliozaliwa nao. Uzuri wako si ile sura. Ile sura inadika. Kuanzia mume wako, unaona kwamba haimshitue tena. Alikuwa anatetemeka wakati wa FSI, kipindi cha uchumba, lakini ulipofika nyumbani anakuona wa kawaida. Hakuna kisichodika kikipatikana. Tafuta sura ingine. Utatisha na nini? Wewe ni wa kawaida. Usishangaa anaenda nje na kuacha. Kwani anaenda tafuta nje nini? Kile alichokiacha ndicho anatafuta nje, kwa sababu hiki kimemudika. Tafuta sura ingine ya kimungu, ya kimbingu. Hii itakuwa ulinzi wako. Mwanamke aliye na upako, aliye na utukufu, aliye na Roho Mtakatifu, adui hatamshambulia. Adui atampangia, lakini adui ataanguka, kwa sababu milango ya kuzimu itashindwa mbele yako. Milango ya mauti ya Hedese itashindwa mbele yako. Kila mchawi, kila mlozi, kila mpiga ramli, kila muurani ataanguka mbele yako. Wapandisha wavu rosari zitashindwa mbele yenu mnapoomba. Poligami zitashindwa juu ya waume zenu mnapoomba. Unahitaji kuomba zaidi ya mwingine, kwa sababu umeonekana wa kawaida mbele ya mume wako. Haumshitue tena. Kwa nini kwenye kipindi cha uchumba hakuwa narusha sauti, lakini leo anarusha sauti? Mmezoeana. Tafuta upako. Ulikuwa unalia nasema nyamaza. Leo ukilia utajinyamazisha. Una regrete kama ulilia. Wewe ungali na ile picha wakati alikubembeleza ile wakati, kisha unajisoma tena kulia. Anakamata kapikipi unasikia vururu, anajiendea. Unajinyamazisha tu. Unapata haya. We peke unapata aibu. Juli tamu endi midena ni akilio. Unajua wakati watu ni wakati watu wamefunga ndoa tu, unakutaka kabisa Wanafikiri kama fiasa itaendelea ile kipindi cha uchumba. Hapana. Unalia, mwingine anasema hey baby, kuna nini? Kuna mtu alikuwashirisha. Zaa watoto wawili watatu. Lia. Unapotaka kulia unalia, anatoka, acha tu. Anaenda na wala nakuya wala hatume SMS. Mchana yote hatume SMS. Na anafika anafikiria kuuliza tu chakula na watoto na analala. Yaani unakuta kwamba hangaike machozi yako umeyapoteza kabisa. Ukilia unataka kumwintimidate kwamba unataka kumwambia maneno ukilia. Na unataka kumwambia huyu kisi mimi nateseka, mimi najua ninyi ni mashetani. Anamwambia ulikubali kuolewa na shetani. Kama unachoka jipakue uende. Jipakule. Unashindwa kujipakula. Unashindwa kujipakula. Nasema kama umeshindwa jipakule. Mnatisha kipindi cha uchumba. Kipindi cha ndoa unahitaji kutafuta Mungu. Hata hao wanaoambia haki za binadamu, haki za wanawake, hawatakusaidia juu ya ndoa yako. Wewe kaa mbele za Mungu, angalia jinsi mume wako utamlinda, jinsi utamuombea, jinsi utaombea nyumba yako. Usifuate haki za binadamu. Wale wanaoleta haki za binadamu ndio wanawapatia maribo mbunduki. Wale wanaosema sisi ni Human Rights Watch ni wale wanatembea na silaha, wanazipatia watu kuhusisha dunia usalama. Wanaongea kwa midomo, lakini roho zao zinapanga vingine. Usiharibu ndoa yako, usiharibu maisha yako, tafuta nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ataonekanaje kwenye maisha yangu? Roho Mtakatifu anapoonekana nitaweza, anapoonekana nitashinda, anapoonekana mume wangu atabana, haondoki hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, haondoki hapa. Poligamia haimuwezi, walozi hawamuwezi, magonjwa hayamuwezi. Kwa jina la Yesu, kirefu chako ni maombi. Bila makabelo. Tena sijasema msizivae, kwa sababu watu ni wagumu kusikia. Walishasema makabelo, kisha mume wako sasa unaenda kata nywele, mnapambana tena, mnaleta vita kati ya watumishi na waume zenu. Wacha tu, si tunafundisha mioyo igeuke. Haleluya! Kwa sababu mioyo ikigeuka mtashinda. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya waliomjua Mungu, atawatetea mbele ya vita, atawasaidia mbele ya vita, atawatetea. Ndio maana unasoma katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 15, neno la Mungu linasema Samsoni alikuwa amefungwa na ndugu zake, na alipokuwa amefungwa na ndugu zake wakampeleka kwenye bonde la Lehi. Alipokuwa amekuwa Lehi, akakutana Wafilisti wanamzunguka pande zote, lakini alikaangalia mbingu, Roho wa Bwana akamjilia, akayeyusha zile kamba. Alipoyeyusha zile kamba, akabariki kila alichoweka kwenye mkono wake, akapiga nacho Wafilisti, akaua Wafilisti 1000 na kuweka malundo za maiti zao. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akashinda Wafilistini na kamba za kijamaa zikakatika. Roho Mtakatifu ndiye atakata kamba za kijamaa. Vinginevyo unaweza ukafundishwa kwamba jinsi ya kukata kamba, lakini unashangaa ziko pale, kwa sababu inabidi kazi ya Roho Mtakatifu ifanyike juu yako ayeyushe. Samsoni akafunguliwa. Maandiko nasema zile kamba zikawa zimeteketezwa kama vile uzi, kama vile karatasi mbele ya moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni moto unaoteketeza kazi ya shetani. Kazi ya shetani iliyowekwa juu ya mume wako itateketea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unapoomba na kuinua maombi juu ya mume wako kwa ajili ya hali ya hewa, unamjua, umeshamjua na umemjua kwa sababu uweze kumwombea. Haukumjua kwa ajili sasa ya kumpekua ili Wanawake wengine sasa mueleze kwamba anavyokuwa. Hapana. Umemjua ili umuombee. Kwa sababu pengine ungemjua wakati ya kipindi cha uchumba ungerudi nyuma, na hata ungerudi nyuma kwa sababu kile kipindi hakina shauri bwana. Haleluya. Kile kipindi hakina shauri. Hata wazazi huwa wanashindwa kwenye lile swala. Namwambia mama, nina haki yangu ya kuchagua. Wanakuambia wazazi wake ni walozi. Unamwambia hapana, Mungu ataokoa. Kwanza yeye anapenda maombi sana. Kumbe alipenda maombi, alienda anahitaji, lakini bado hajaokoka. Sio kila anaenda kwenye maombi ameokoka. Yana kwenda na hitaji. Usifikiri watu wakienda kwenye hospitali wanajali na waganga. Wanasema mponye magonjwa yetu turudie. Ni wachache tu. Haleluya. Na wengi ni hivyo. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako mbele za Bwana na umwambie Mungu, Roho wako Mtakatifu anifunike katika dunia hii nisionekane wa kawaida. Katika dunia hii nisionekane wa kawaida. Katika dunia hii nisionekane wa kawaida. Roho Mtakatifu umuombe. Yesu alisema atakosaje kuwapa Roho Mtakatifu wale wanaomuomba mchana na usiku? Roho Mtakatifu huyu ndiye atakuongoza, ndiye atakubeba ndani ya imani, ndio anawezaka kukusaidia ushinde majaribu. Majaribu yanakuja yana lengo, lakini Roho Mtakatifu ndiye anakukumbusha neno imeandikwa na unashinda. Roho Mtakatifu tu. Roho Mtakatifu ndiye anakuozesha kusema mbele za watu, kwa sababu yeye ni hekima. Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia kunyamaza, kwa sababu wewe mnatire yako huwezi weza kunyamaza. Unapenda na usijitetee mbele za mume wako, ujitetee mbele za jamaa, ujitetee mbele za kosa uliyoifanya. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuambia ule kosa, omba msamaha. Lakini gisi huko pale huwezi. Unasema nikiomba msamaha nitakuwa nimepunguka. Unakataa na ni wewe. Na unasema mnanionea, ijapokuwa roho yako inajua wewe ndio ulifanya kile kitu. Roho Mtakatifu ndiye anahakikisha. Haleluya. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo Roho wako Mtakatifu atawale maisha yangu. Roho Mtakatifu unifunike. Nimesikia habari zako ulizofanya na wengine. Roho Mtakatifu, nimesikia habari zako ulivyojaza wengine, ulivyoongoza wengine. Saa yangu imefika, wakati yangu ni sasa ya kuniongoza katika jina la Yesu. Leta uamsho ndani yangu. Roho Mtakatifu, leta uamsho ndani yangu. Leta uamsho ndani yangu. Roho Mtakatifu, teketeza kila udhaifu iliyo juu yangu, kila udhaifu iliyo ndani ya maisha yangu, teketeza. Roho Mtakatifu, teketeza kila kifungo, kila neno, kila ukuta iliyowekwa mbele yangu. Roho Mtakatifu, teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, teketeza. Jinsi ninapiga mikono, teketeza, teketeza, teketeza. Baba, baba, baba. Yes. Yes. Kwa jina La Yesu. Nateketeza, nateketeza kila kifungo, kila kamba, kila uweza, kila nguvu, kila kitu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nateketeza, nateketeza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kila vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya poligami, vifungo vya mateso, viyeyuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ulijilie kanisa tena, ulijilie kanisa tena. Hatutatembea yatima, hatutatembea yatima kama yatima. Roho Mtakatifu, livuvie kanisa ndani ya uweza wako mkuu. Zalisha kanisa, kanisa lizae miujiza na ishara, miujiza na ishara itafata kanisa. Waliookoka na kuamini watanena kwa lugha mpya, watafanya maajabu. Oh, Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unaweza Bwana. Oh Yesu. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Lazima kila udhaifu, kila udhaifu ambayo imekusumbua lazima iteketee. Roho Mtakatifu ni moto. Alipokutana kamba kwenye mikono ya Samsoni akaiteketeza. Kamba ambazo alifungwa na ndugu zake, kamba ambazo alifungwa na watu wake, kamba ya watu 3,000 Roho Mtakatifu aliteketeza juu ya mikono ya Samsoni. Walifunga Samsoni watu 3,000, lakini Roho Mtakatifu aliposhuka akateketeza ile kamba ya watu 3,000. Haijalishi kirefu cha kukandamizwa kwako, Roho Mtakatifu alipitisha Yesu mahali hakuna njia. Maria akashangaa, bila nguvu ya mwanamume mimba imetokea. Bila nguvu ya kibinadamu maisha yako inaweza badilika. Weka mikono juu, amini. Bila akili yako unaweza ukapata ushindi usio wa kawaida leo. Hey, usishangae mtu akizaa ameitwa tasa kwa miaka ya uzee sana, kwa sababu mbingu zina uwezo. Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, ni wewe uliyesimama pamoja na Yoshua mbele ya ukuta wa Yeriko. Simama nami Roho Mtakatifu mbele ya viambasa ninavyokutana navyo Maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kila kiambaza, kila ukuta, kila kifungo kilicho juu ya ndoa yangu, kilicho juu ya biashara yangu, kilicho juu ya mashamba yangu, kilicho juu ya watu wangu, na kiteketeze kwa jina la Yesu. Teketeza, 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 teketeza. Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketeza, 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 teketeza. Oh, Roho Mtakatifu, ni wewe ulisaidia mitume na manabii, nisaidie kupata finance Baba ndani ya asubuhi ya leo Bwana, ili huduma hii iende mbele kwenye mataifa yote ya ulimwengu, ili niwafikie maelfu, ili niwafikie mamilioni za watu ndani ya ufalme wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, wa Nazareti, Mungu aliye hai, wa Nazareti, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu, yaliyozuiliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu iyeyuke, iteketee kila mizimu, kila kamba, kila maneno, kila hukumu, kila hukumu iteketee. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tujaze weza. Oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unaweza Baba. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, maliza ukavu ndani ya kanisa, maliza ubaridi ndani ya kanisa, maliza ujinga juu ya wanaume na wanawake waliokujua Bwana, maliza udini ndani ya maisha yetu Bwana, kwa jina la Yesu. Maliza kawaida. Oh, Roho Mtakatifu, oh, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Baba nisaidie kwa jina la Yesu. Baba nisaidie kwa jina la Yesu. Oh, Roho Mtakatifu, tujaze nguvu yako, maliza ukame na ubaridi, vipigo Bwana. Roho Mtakatifu, oh Roho Mtakatifu, haleluya. Weka mikono yako juu nikuombee. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya mamilioni za watu ambao wanatufuatilia dunia nzima. Wewe ni Mungu mkubwa, Duniani hakuna linganisho lako. Wewe ni Mungu uliyeziweka mbingu na nchi. Ilikuwa ni nguvu ya uwezo wa kinywa chako. Ndio maana Bwana, uwezo huu ulioumba mbingu na nchi, ulioumba milima, ulioumba almasi, ulioumba kila kinachoonekana na kisichoonekana, ndio ninaita juu ya maisha ya huyu binti, juu ya maisha ya huyu mama, maisha ya huyu baba, abadilike kuanzia leo. Waliokuja na magonjwa kwenye miili yao, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, magonjwa yateketee asubuhi ya leo, yateketee kule kwenye miili ya watu. Roho Mtakatifu, tafuna, kula na kuteketeza kila udhaifu, kila ukame wa kiroho, kila ukavu kwenye roho za watu. Leta wepesi, Roho Mtakatifu. Funika watu wako ili wazae mambo makubwa. Kanisa litazaa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Baba ya kwamba kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Tunaliita asubuhi ya leo. Wengine wamekuja ni wagonjwa, wengine wamekuja wanazuiliwa, wanapitia vita kwenye nyumba zao, wanapitia vita kwenye ndoa zao, wengine wamezaliwa kwenye vifungo, wengine wamezaliwa wameshazuiliwa. Kuna maandiko mabaya yaliyowekwa juu yao, kuna maandiko mabaya yaliyowekwa juu ya maisha yao, yaliyowekwa juu ya mashamba. Kuna viapo vya mizimu, kuna viapo vya wanadamu ili viwazuie. Wengine wamezaliwa, kuna ukuta zimejengwa, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri maskini habari njema, waliofungwa kufunguliwa. Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako popote uliko katika dunia unakonifuata, natangaza uhuru wako katika jina la Yesu. Haijalishi umepooza, haijalishi umevamiwa, haijalishi unazuiliwa, haijalishi umaskini wa kupindukia, natangaza ishara katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Natangaza uhuru, natangaza afya kwa wale walionyimwa afya, natangaza utajiri, kile ambacho adui alizuilia na kitangaza kiwe, umaskini uondoke katika nyumba yako, katika kazi yako. Haijalishi mizimu, haijalishi aina ya mizimu, haijalishi aina ya sadaka zilizotumika kukushambulia, ninatumia jina la Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba ufunguliwe leo. Maisha yako yasibaki pale, maisha yako yaenda ngazi nyingine. Asubuhi ya leo katika ibada hii natangaza uhuru, maisha yangu yako yanyanguke kwenda saidi nyingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uweza, pokea ushindi, pokea neema, pokea baraka, pokea mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, sema ndio. Raboshika baba. Oh Yesu. Amen. Tutaombea huduma hii kwa dakika moja. Weka mikono juu. Tunamwambia Mungu, watu wakifika hapa wasiwe kama wanafika kwenye kilio, wafike na furaha, mioyo yao ikiwa na furaha. Roho Mtakatifu atupe furaha, atufurahishe juu ya adui zetu, atufurahishe juu ya adui zetu, atufurahishe wale watuonea. Neema ya Mungu itembee hapa, ishara na maajabu zionekane, maajabu makubwa, finance kubwa ionekane kwa jina la Yesu. 1 2 3, tuende kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu tunaombea huduma hii ya Injili ya Ufufuo na Uzima. Fungua milango mbali na karibu ya finance katika huduma hii, ili tuone mafanikio, tuone baraka za ajabu, watu waguswe na Roho wako mahali wanapokuwa, biashara na mipango iguswe mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaume na wanawake, vijana kwa wavulana, kwa jina la Yesu ajabu Tunaomba ushindi wako utembee mahali hapa. Roho Mtakatifu, leta uamsho, leta uamsho, leta uamsho mahali hapa kwa jina la Yesu. Viwete na vilema, vipofu, viziwi, waliopooza, wafu wafufuke mahali hapa tunapoliitia jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu. Roho ya uamsho kwa jina la Yesu itembee nasi. Au nom de Jésus Christ. Shangilia Jehova kwa makofi na vigelegele. Amen.